Russia wanaendelea kupiga mabomu Ukraine, huku ripoti kutoka mji wa kusini wa Kherson zikielezea umeangukia kwenye mikono ya jeshi la Russia. Maelfu ya raia wameuawa au kujeruhiwa tangu uvamizi ulivyoanza, mamlaka ya Ukraine inasema. Watoto kama huyu mmoja mjini Kiev wamezaliwa katika hospitali za muda, huku wa Ukraine katika miji mbalimbali kote nchini humo wakilazimika kujificha.
Sheltering wherever they can.
Wanajificha kila wanapoweza, ikiwemo watoto ambao walikuwa wakipatiwa matibabu ya saratani ambao hivi sasa wanaishi maeneo ya chini kwenye majengo ya hospitali za watoto nchini Ukraine, huku madaktari na wauguzi wakifanya kila wawezalo kuwahudumia, huku mabomu yakiendelea kulipuka karibu nao. Hii ni aibu na hatari.
This is shameful.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza vikwazo zaidi kwa biashara za Russia. Wakati huu ni taasisi za ulinzi takriban 22 ambazo zinahusika na silaha ambazo zimetumika kuwashambulia watu wa Ukraine. Marufuku ya ndege za Russia kuingia katika anga ya Marekani hivi sasa imetekelezwa, huku Belarus nayo ikiwekewa vikwazo kwa jukumu lake kuwezesha uvamizi wa Russia. Karibu na Kiev, maafisa wa Marekani wanasema msafara wa magari ya kijeshi ya Russia wenye urefu wa zaidi ya kilomita 60 umekwama kutokana na uhaba wa mafuta na chakula na upinzani kutoka kwa Ukraine.
To the Russian soldiers sent to the front lines of an unjust, unnecessary war, I say your leaders are lying to you.
Kwa wanajeshi wa Russia waliopelekwa mstari wa mbele kwa vita ambavyo si muhimu na havistahili, nasema viongozi wenu wanawadanganya.
Do not commit war crimes. Do everything you can to put down your weapons
Msitende uhalifu wa kivita. Fanyeni kila mnachoweza kuweka silaha zenu chini na kuondoka Ukraine.
and leave Ukraine.
Pentagon Alhamisi ilimshutumu Rais wa Russia Vladimir Putin kwa amri ya mapema wiki hii kuweka vikosi vya nyuklia katika hali ya tahadhari.
Such provocative rhetoric and possible changes to nuclear posture involving the most consequential weapons in our respective arsenals is unacceptable.
Matamshi ya kichochezi na uwezekano wa kufanya mabadiliko yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa silaha ambazo zipo. Hilo halikubaliki hata kidogo.
The United States has not taken any similar steps.
Marekani haijawahi kuchukua hatua zozote kama hizo.
Kirby alitangaza kwamba Pentagon itaakhirisha majaribio ya makombora yaliyopangwa wiki hii, ikiwa ni ishara kuwa Marekani haitajihusisha katika tabia ya nyuklia ambayo haitaeleweka.
We did not take this decision lightly, but instead to demonstrate that we are a responsible nuclear power.
Hatukuchukua maamuzi haya kwa wepesi, lakini badala yake kuonyesha kwamba tuna wajibu kama watu wenye nguvu ya nyuklia.
Marekani inaendelea kupeleka misaada kwa majeshi ya Ukraine wakati ikiwaonya wapiganaji wa Russia kujifunza kwa makosa yao ya awali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na katika mwendelezo huo huo wa taarifa kutoka Ukraine na Russia, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine amesema serikali ya nchi hiyo imefungua line ya simu ya dharura kwa ajili ya raia kutoka Africa na Asia wanaokimbia uvamizi wa Russia. Hayo yanafuatia tuhuma zilizoenea za ubaguzi unaokabili wa Africa wanaojaribu kuondoka nchini. Wanafunzi kadhaa wa Kiafrika walioko Ukraine wametoa taarifa za kuzuiliwa na maafisa wa usalama wa Ukraine kuondoka nchini humo. Katika ukurasa wa Twitter, waziri wa mambo ya nje Dmytro Kuleba amesema maafisa wa usalama wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha usalama na kuondoka kwa wanafunzi wa Africa na Asia.